Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake chungu nzima, na kubwa katika neema hizi siku zote tunasema ni neema ya imani. Imani hiyo ndio ambayo kwamba iliyotutoa makazini, imani hiyo ndio ambayo kwamba iliyotutoa manjiani kutuleta mpaka hapa msikitini kutekeleza ibada. Kwa hiyo hatuna budi ila kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Na pia vile vile kama tunavyoona leo hali ya anga ni ya mvua kuanzia kipindi cha alfajiri. Kwa kuwa tunaanza silsila zetu za tafsiri al-Quran, na leo tunakwenda kuanzia na Suratul Fatiha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu iwe ni baraka na iwe ni fahiya awwalu suratin kamilatin nazalat ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Natuambia kwamba hii ndiyo sura ambayo kwamba iliyoteremka kikamilifu, yani sura kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambayo kwamba iliyomteremkia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi ni hii Suratul Fatiha. Wastadallu bihadithin fi sahihi Muslim, na wakenda kutolea dalili katika hadithi inayopatikana katika Sahihi Muslim, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qal, alisema ma anzala Allahu fi taurati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajateremsha katika kitabu cha Taurat, wala fil Injil, wala katika kitabu cha Injil, wala fi Zabur, wala katika kitabu cha Zabur, wala fil Qur'ani mithlaha, lakini hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu hajateremsha mfano wake Suratul Fatiha. Fadalla ala annaha min awaili ma unzila. Kwa hivyo wakachukulia hadithi hii wanawazuoni hawa kwamba hii sura ndio zile sura za mwanzo ambazo kwamba zilizoteremshwa kwa Bwana Mtume kwa ukamilifu wake. Kauli ya pili, baadhi ulama kalwahidi wa ghairihi, kama vile mwanazuoni Wahidi na wanazuoni wengine pia vile vile, qalu, wanasema innaha nazalat bil Madina, wanasema sura hii iliteremka Madina, lianna sahaba, kwa sababu masahaba kanu yaqrauna biha fi salati, walikuwa wakiisoma sura hii katika swala pale Madina, baada alhijra, na hapa ni baada ya hijra. Haya pia vile vile amekwenda kuyataja al-Imamu al-Qurtubi katika kitabu chake. Kauli ya tatu, annaha nazalat marratayn. Kauli hii ya tatu wanazuoni hawa wanasema iliteremka Suratul Fatiha mara mbili. Maratan bimakkata, mara ya kwanza iliteremka Maka, taakidan lifardhiyati salati, kuweka taakid au kuweka msisitizo wa ufaradhi wa swala, waftitahiha biha, na pia vile vile kufungua swala kwa sura kama hii. Kwa hivyo wanazuoni wanasema iliteremka mara mbili. Mara iliteremka Maka kwa mara ya kwanza ili kuweka taakid, kuweka msisitizo na mkazo katika ibada hii ya swala na kuisoma ndani yake sura kama hii. Thumma maratan bil Madina, lakini kwa mara ya pili wanasema iliteremka Madina tadhkiran wa bayanan lifadliha, ni kuwakumbusha watu utukufu wa sura kama hii na kuwakumbusha vile vile kuisoma sura kama hii katika swala na hali kama hii. Walidhalika sumiyat almathani, na ndio maana ikawa sura hii itaitwa mathani. Mathani bimaana inajirudia jirudia katika kuteremka kwake kama tulivyoona mtazamo wa wanazuoni kama hawa, lakini pia vile vile ni sura ambayo kwamba inajirudia katika kila wakati wa swala, kila kipindi cha swala, basi sura hii huwa inafanya nini? Inasomwa na kukaririwa. Al-Imamu Suyuti amekwenda kuitaja katika kitabu chake Al-Itqan, na pia vile vile utaipata katika tafsir Ar-Razi na Ibn Kathir kadhalika amekwenda kutaja masail kama haya. Al-Khulasa, Qala Ibn Kathir wat-Tabari wal-Qurtubi, maimamu kama hawa wamekwenda kusema Suratul Fatihati makkiya. Hii Suratul Fatiha ni sura ambayo kwamba iliyoteremka Makka. Wa min awaili ma nazala, na pia vile vile miongoni mwa zile sura ambazo kwamba zilizoteremka mwanzo. Wakhtalafa alulamau hal nazalat marratan au marratayn, lakini wamekwenda kukhtilafiana wanazuoni kuhusiana na kuteremka kwake. Je, iliteremka mara moja pale Makka peke yake au iliteremka Makka na Madina? Wal aktharu ala annaha makiyatun, lakini wanazuoni wengi wamekwenda kuona sura kama hii iliteremka pale Makka. Adadu ayatiha, sura hii ina aya ngapi? Sab'u ayatin, iko na aya saba kuanzia ile bismillahir rahmanir rahim, ile ni aya ya kwanza kwa itifaki ya wanazuoni. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Hijr, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 87, walaqad atainaka sab'an min almathani, ambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika tumekupatia sura iliyo na aya saba za kujirudia, wal Qur'an al-azim, na tukakuteremshia Qur'ani tukufu. Katika majina yake hiya ummul kitabi wasab'ul mathani, inajulikana kama ummul kitab. Suratul Fatiha ina jina lingine ambalo kwamba ni ummul kitab, yani mama wa Qur'ani au mama wa kitabu, na kama alivyotuelezea au aliiweka katika kitabu chake Sahihi Muslim, na pia vile vile alimamu Bukhari ameitaja Suratul Fatiha kwa jina kama hili. Faradha Allahu qira'ataha fi kulli salati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sura kama hii amekwenda kuifaradhisha kisomo chake katika kila swala, yani kila swala ni lazima mwenye kuswali awe atasoma Suratul Fatiha. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, la salata liman lam yaqra bifatihati alkitabi, hakuna swala kwa yule ambaye kwamba hakusoma Suratul Fatiha katika swala yake. Sasa wewe umeingia msikitini, umekuta imamu tayari amekwenda katika rukuu. Je, itakubidi pia uisome Suratul Fatiha? Najua haya ni katika maswali ambayo kwamba huwa yanakuja sana. La, ikiwa umemkuta imamu katika rukuu, hautokuwa ni mwenye kuisoma Suratul Fatiha, bali utakuwa ni mwenye kumuunga imamu pale pale alipo, kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imamu huungwa pale ambapo kwamba alipofikiria. Lakini ikiwa ulianza swala na imamu au ulimkuta imamu akiwa amesimama imma katika Suratul Fatiha ama akisoma sura nyingine, basi inakuwajibikia wewe kuisoma Suratul Fatiha. Anapomaliza kusoma imamu Suratul Fatiha, basi inakubidi wewe unaanza kuisoma. Ukishamaliza ukasikiza kile ambacho kwamba imamu atakuwa anakisoma katika sura nyingine. Kuzidisha msisitizo katika ubora na fadhila za sura kama hii, tunapata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imetokana na Abu Huraira. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, anasema Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja naye, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Na siku zote ikiwa hadithi unasikia Bwana Mtume alianza kwa kusema qala Allahu ta'ala, hii hadithi inaitwa hadithul qudsi. Hadithul qudsi, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila hayajakuja katika Qur'ani, bali yamekuja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasemaje kuhusiana na suratul Fatiha? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hii hadithul qudsi, anasema qasamtu salata baini wa baina abdi, Nisfaini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nimeigawanyisha swala baina yangu, qasamtu salata, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawanyisha swala baina yangu na mja wangu vipande viwili au vigawanyiko viwili. Wali abdi ma saala, lakini kwa huyu mja wangu nitampa kile ambacho kwamba anachokiomba. Faidha qala alabdu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faidha qala alabdu, anaposema mja wangu alhamdulillahi rabbil alamin, anaposoma aya hii, qala Allahu, Mwenyezi Mungu husema hamidani abdi, mja wangu amenihimidi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema mja wangu amenihimidi. Wa idha qala arrahmanu rrahim, anaposema arrahmani rrahim, qala Allahu athna alayya abdi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala husema mja wangu amenisifu. Wa idha qala maliki yaumiddin, na mja anaposema maliki yaumiddin, mwenye kuswali, qala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala husema majjadani abdi, mja wangu amenitukuza. Wa fi riwaya fawwadha ilayya abdi, mja wangu amejikabidhi kwangu, amekabidhi mambo yake kwangu mimi. Wa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mwenye kuswali anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husema hadhihi baini wa baina abdi, hili ni baina yangu mimi na mja wangu peke yetu. Waliabdi ma saala, lakini huyu mja wangu nitampa kile ambacho kwamba ameniomba, atapata kile ambacho kwamba alichokiomba. Wa idha qala ihdina sirata almustaqim, anaposema mwenye kuswali ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin. Qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ni mwenye kusema hadha liabdi wa liabdi ma saala, kusema Allahu, hili la mja wangu na mja wangu anapata kile ambacho kwamba alichoniomba. Rawahu Muslim. Hadithi kama hii imepokewa na al-Imamu Muslim, hadithi rakmu au hadithi namba yake ni 395. Maana ya hadithi kama hii, Allahu Ta'ala yukhatibu al-musalli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzungumza na mwenye kuswali mubasharatan inda qiraatihi al-Fatiha, pale pale anaposoma suratul Fatiha, hata sikungojeleza, yeye anasoma na Mwenyezi Mungu anamjibu. Fayujibuhu ayatan biaya, Mwenyezi Mungu kila aya basi huwa ni mwenye kumjibu. Mimma yadullu ala adhamati hadhihi sura, na hii ni dalili kwamba hii sura ni sura tukufu. Wa annaha hiwarun baina al-abdi wa rabbih, na hii haya huwa ni majadiliano baina ya mja na muumba wake. Ningeomba mmoja tusomee.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Barakallahu fik. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala الشيخ الإمام الحافظ عماد الدين أبو الفدا إسماعيل ابن كثير. Anatuambia al-Imamu al-Sheikh al-Hafidh Imaduddin Abul Fida Ismailu ibn Kathir, wengi au mashuhuri katika jina lake anaitwa Ibn Kathir rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Maana albasmala, maana ya bismillah.
Anasema abtadi'u qiraati zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapoanza kusoma Qur'ani ukaanza kwa bismillahi rahmani rahim, basi huwa unataka usaidizi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekabidhi jitihada zako na amali yako unayotaka kuitekeleza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akutilie usaidizi, akusaidie, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akubarikie katika kisomo chako na katika Qur'an. Lakini pia vile vile katika matendo mengine yote tunayoyafanya tunatakiwa kuanza kwa bismillahir rahmanir rahim. Idha dakhalta baitak, pindi unapoingia nyumba yako unatamka bismillah kama alivyotufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unapoanza kula basi waanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, bismillah, ukamtaja Mwenyezi Mungu kisha ukaanza kula. Mwenyezi Mungu akitaka kile chakula waweza usikionje, umekamia, umekusudia kukila, lakini waweza usikionje. Kwa hiyo tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia sisi usaidizi na uwezo na kutubarikia. Ni wangapi ambao kwamba mtu amekamia kitu, amekwenda kuchukua kama ni biskuti, kama ni maji, hayafiki mdomoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchukua. Au chochote kinatokea inakuwa tena ile si riziki yake. Lakini kunao ambao kwamba tumeshuhudia mtu yuatumbukiza kitu mdomoni, kumbe ndio mwisho wake, ima maji ama biskuti, wakuta ndio mwisho wake, anaondoka hapa duniani. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tumefundishwa, unapoanza jambo lolote, hata kutoa nguo, bismillah, kisha ndio unavua. Unapoingia chooni, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Unapokwenda kulala, bismillah, bismika Allahumma, naanza kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Ibn Kathir anatuambia ile bismillah maana yake ni kuanza kisomo chako kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka usaidizi wake na vile vile kutaka baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warahman huwa alladhi wasi'at rahmatuhu kulla shay'in. Maana ya Arrahman ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye kwamba ameeneza rahma zake kwa kila kitu, kila kiumbe, kila kitu hapa ulimwenguni na mbinguni. Arrahim huwa almukhtassu birahmatihi almu'minina. Arrahim ina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusisha kwamba yeye amemwekea mu'min peke yake rahma zake specific ambazo kwamba atakwenda kumrehemu nazo siku ya Kiyama. Katika hadithi imetokana na Abu Huraira radhiallahu anhu anasema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, ja'ala Allahu rahma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizifanya rahma mi'ata juz'in, ni vipande au ni vigawanyiko 100. Fa amsaka indahu 99 juz'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazuia rahma 99, kajiwekea makazieka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahma 99. Wa anzala fil ardi juz'an wahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ardhini akateremsha kipande kimoja cha rahma. Famin dhalika aljuz'i, kutokana na kipande hicho ambacho kwamba Mwenyezi Mungu aliteremsha hapa ulimwenguni, yatarahamu alkhalqu, basi watu huwa wanahurumiana kutokana na rahma moja peke yake ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha hapa ulimwenguni, ukaona watu wanahurumiana. Kwa hivyo unapopata wewe una matatizo, umemwelezea mwenzako amekufahamu, akakuhurumia kwa njia yoyote ile, hii ni rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomuona mama amembeba mtoto wake, yuamtazama, yuamhurumia mtoto, naye akamwangalia mamake, akacheka, akatoa tabasamu, yuwanyonya, hii ni rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapomuona mama au mzazi Au mtu mzima yeyote ambaye kwamba mtoto yaruka barabara, basi akawa ni mwenye kumvukisha barabara. Ile ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyeteremsha katika ardhi kama hiyo. Hatta tarfaa alfarsu hafiraha an waladiha khashyata an tusibahu, mpaka ukamwona mnyama kutokana na hii rahma moja ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha hapa ulimwenguni, ukamuona mnyama huwa ananyanyua kwato zake, anaogopa asimkanyage mtoto wake akamuumiza. Rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipindi fulani ametembea Nabii Suleiman, wakana maahu junuduhu min aljinni wal insi, alikuwa amefatana na jeshi lake Nabii Suleiman. Walipokuwa wakenda mbele yao kulikuwa na mdudu chungu. Yule mdudu chungu alipomuona Nabii Suleiman yuaja na yuko na wenzake, akawaambia wenzake, ya ayatuha namla, enyi wadudu chungu, udkhulu masakinakum, hebu ingieni katika nyumba zenu, ingieni ardhini mlikotengeza nyumba zenu. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, ili Nabii Suleiman yuaja na jeshi lake wasiwakanyage, na hali ya kuwa wao hawajui. Nyinyi ni viumbe wadogo, sisi ni viumbe wadogo. Ni mdudu chungu huyo ambaye kwamba yuwahutubia wenzake waingie katika majumba zao, amewahurumia. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Suleiman alayhi salam alikuwa amepewa uwezo wa kusikia wanavyozungumza wandege, wanavyozungumza wadudu, wanyama. Alikuwa amepewa baadhi ya uwezo chungu nzima mwenyewe Nabii Suleiman. Kwa hivyo alisikia, fatabassama dhahikan min qawliha, akawa ni mwenye kutabasamu na kucheka kutokana na kauli ya mdudu chungu. Mdudu chungu huyu yuwaonya wenzake kutokana na hatari ambayo kwamba inakuja. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi kama hii utaipata katika Sahihu al-Bukhari katika kitabu al-Adab, babu rahmati alwaladi wa takbilihi. Lakini pia vile vile utaipata katika Sahihi Muslim kitabu Tauba nambari 2752. Alhamdulillahi rabbil alamin, ay jami'u almahamidi wathanai biljamil lillahi wahdahu. Alhamdulillahi rabbil alamin, jami'u almahamidi, himdi zote, wathanai biljamil, na sifa zote nzuri, lillahi wahdahu, ni za Mwenyezi Mungu peke yake, la sharika lahu, hakuna anayetakiwa kushirikishwa katika sifa kama hizi na Mwenyezi Mungu, ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Likamali sifatihi, kwa kukamilika sifa zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waliidhami alaihi, na kwa ukubwa wa utukufu wake, wa ni'amihi, na neema zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Rabbil alamin huwa al-maliku sayyid. Rabbil alamin, Mola wa ulimwengu, huwa al-maliku sayyid. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mfalme na ndiye bwana, ndiye boss, almudabbiru, mwenye kuendesha mambo yote yeye ziko katika control yake, mambo yote yako katika control ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Almurabbi, Mwenyezi Mungu mlezi, lijamii lkhalqi, kwa viumbe wote, biinamihi, kwa kuwaneemesha viumbe kama hawa. Hamisi, uko spidi kidogo, uko sawa sawa sawa? Basi acha tukamilishe, kwa nataka nikate kidogo. Kwa hiyo ndo maana yake Rabbil Alamin, kwamba yeye ni mlezi, ni mfalme, ndiye bwana, ndiye boss wetu ambaye kwamba anayetupelekeshea mambo yetu na ndiye ambaye kwamba anayetuneemesha. Arrahmani Rrahim wasafa nafsahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu nafsi yake birrahmani rrahim, kwa sifa hizi mbili, Arrahman Arrahim, baada dhikri rububiyatihi, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja utendakazi wake.
Kaannahu yutam'inu ibadahu birahmatihi, ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapatia hamu waja wake kwa zile Subhanahu wa Ta'ala. Maliki yaumiddin, ay huwa almaliku yawm aljazai walhisab. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mfalme wa siku ya malipo, siku ya kuhesabiwa. Wa huwa yaumul qiyamati, nayo ni siku ya Kiyama. La malika yawmaidhin illa huwa, ambapo kwamba hakutokuwa na mfalme mwingine yoyote siku ya Kiyama isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ufalme utakuwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala amra illa amrahu, na hakuna atakayeamrisha isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufalme wote wa duniani utakuwa umekwisha, utabakia ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika Suratul Ghafir aya ya 16 tutapata aya hii, limanil mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar. Fi yawm al-qiyamati yunadi, siku ya Kiyama kutakuwa na mnadi, utasikia kukinadiwa, limanil mulku al-yawm, ufalme leo ni wa nani? Fayujibu Allahu nafsahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kujibu kwa kusema lillahi alwahid alqahhar, ufalme wote leo ni wangu Mwenyezi Mungu muweza kila jambo. Ay inna sulta kullahu wal mulka kullahu lillahi wahdahu, ni kwamba ufalme wote na uongozi wote, uwezo wote utakuwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Qahara jamia khalqihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba atakuwa anaongoza viumbe wake wote, atakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio muweza katika siku kama ile. Fala malika wala sultana siwahu, hakutokuwa na mfalme wala sultan wala katika siku kama hii, siku ya Kiyama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aya hii nukhlisu laka alibada, ina maana tunakutakasia wewe Mwenyezi Mungu peke yako ibada zetu, wahdaka, ukiwa peke yako. Sasa mtu huwa anajisuta sana pale ambapo kwamba utasimama katika swala wasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, unamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, lakini nyuma unamtegemea mganga, nyuma ya pazia unamtegemea mganga, na uko mbele ya Mwenyezi Mungu unamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe Mwenyezi Mungu ndio tunakuabudu peke yako, na wewe Mwenyezi Mungu peke yake ndio tunataka msaada kutoka kwako, lakini bado unakwenda kuangalia, unasema mimi kazi yangu bana haiendi vizuri, hebu mganga fanya fanya mambo, angalia angalia tatizo ni lipi. Unakwenda kwa mganga unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini sivyo peke yake, hata kiumbe yoyote asiwe mganga awe mganga, hutakiwi kumtegemea yeye, mtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalia viumbe kuwa ni sababu peke yake, viumbe ni sababu, lakini katika yaqini jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio ambaye kwamba mwenye uwezo wa kukusaidia wewe katika kupata riziki yako, wa kukusaidia wewe katika kutokana na madhara, wa kukusaidia wewe katika kila jambo lako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nukhlisu laka al-ibadata wahdaka, tunakutakasia wewe Mwenyezi Mungu ibada peke yako, wala nushriku ma'aka ahadan, wala hatukushirikishi na mwingine yoyote. Wanasta'inu bika wahdaka, na tunataka msaada, tunakutegemea wewe peke yako Mwenyezi Mungu, ala jamii umurina, katika mambo yetu yote. Fala natawakkalu, hatutegemei illa alaika, tunakutegemea wewe Mwenyezi Mungu peke yako. Angalia, maneno yana maana kubwa kabisa, si maneno ya kutajwa tajwa tu hivi hivi, yana maana yake ambayo kwamba watakiwa kuapply maana kama ile. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Ai dullana wawafiqna wathabbitna ala tariqi alwadih. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, hii ni dua, tunamuomba Mwenyezi Mungu dullana, Tuelekeze Mwenyezi Mungu, wathabbit wawafiqna, na utukubalie, utuwezeshe, wathabbitna, na utupatie ithbat, utupatie msimamo, utupatie sisi kukita katika njia kama ile, ala tariqi alwadhih, katika njia ambayo kwamba iliyo wazi wazi, wa huwa alislam, na ni Uislamu unaokusudiwa, alladhi jaat bihi ar-rusul, ambao kwamba walikuja mitume wote na Uislamu kama huo. Sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala ddallin. Hai tariqa alladhina. Sasa kwanza tuyarudie maneno haya kwa Kiswahili. Sirata alladhina an'amta alayhim. Tumetoka hapo juu katika aya ya juu, tumetoka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka. Sasa tafsiri yake inakuja hapa. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ambayo kwamba ni ya wale uliowaneemesha. Yani Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia ambayo kwamba ni ya wale waja wako ambao kwamba uliowaneemesha. Ghairi almaghdubi alayhim, sio njia ya wale ambao kwamba uliowakasirikia. Wala dhalin, wala ya wale ambao kwamba waliopotea. Tariqa alladhina an'amta alayhim bilhidaya, njia ya wale ambao kwamba uliowaneemesha kwa uongofu, wal imani, na uliowaneemesha kwa imani. Wa huwa al-anbiya'u was-sadiquna, nao ni manabii, wasadiqun, na wakweli ambao kwamba waliokuwa wakweli katika dini hii wa kusadikisha, washuhadau, na wale mashahidi, wasalihun, na waja wema. Hii ndiyo njia ambayo kwamba tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kutuelekeza katika njia kama hii, ghairi almaghdubi alaihim, siyo njia ya wale ambao kwamba uliowakasirikia Mwenyezi Mungu. Wa huwa alyahudu, nao hawa ni Mayahudi. Arafa alhaqa wa lam yattabi'uhu. Kisa na maana Mwenyezi Mungu kuwakasirikia Mayahudi ni kwamba arafu alhaqa, walijua haki lakini hawakuifuata haki kama hiyo. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walikuwa wanajua wazi, kwanza wao walimtambua kwanza kabisa kwamba huyu ni nabii wa kweli, lakini madha faalu, walifanya nini? Walimpinga Bwana Mtume, walimfanyia makidi Bwana Mtume, vituko, vitimbi, walitaka mpaka kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Mayahudi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghadiba alayhim, aliwakasirikia Mayahudi kwa sababu kama hii, wala dhalin, wala wale ambao kwamba waliopotea. Wa huwa nasara, nao ni manaswara. Kwa sababu gani? Abadullaha ala jahlin, wanamwabudu Mwenyezi Mungu bila ya kujua, yani wanamwabudu Mwenyezi Mungu kiupofu upofu, wa dhalalin, na pia vile vile wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika hali ambayo kwamba ni upotofu. Ndugu zangu Waislamu, mpaka kufikiria hapa, huu ndio utakuwa mwisho wetu wa sura ya kwanza, ambapo kwamba tumeanza na juzu ya mwisho. Juzu ya kwanza inaanza Suratul Fatiha. Tumesoma Suratul Fatiha, lakini badala ya kuingia Suratul Baqara tutakuwa tunaanzia Suratul Nas. Kwa hivyo tumeanzia mwisho wa juzu 30, tumeanzia juzu ya 30 tukirudi upande wa juu. Kwa hiyo vile vile tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie tawfik katika hili ambalo kwamba tunalolifanya, na Mwenyezi Mungu atukubalie. Kuna swali lolote kabla hatujafunga darasa yetu? Kama kuna mahala ambapo kwamba pengine hujafahamu, basi ni bora uulize sasa hizi. Basi wacha tuamini kwamba tumefahamu somo hili na ni vizuri ikiwa somo limeeleweka. Kwa hiyo huu utakuwa mwisho wa darasa yetu ya leo. Tukutane tena katika darasa inayofuata ya tafsiri ya Qur'an, ikiwa tutatafsiri Suratul Nas na Suratul Falaq katika Jumapili inayokuja.
Muombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.